Kila mtu alikuwa anaimba, sio kama kulikuwa hamna watu wa kuimba.
Yeah.
Ndio.
Kila mtu alikuwa anaimba, lakini mimi nilikuja na mziki wa aina yake wa tofauti.
Mhm.
Nimeimba kwenye beat ya hip hop, lakini nimeimba mpaka msichana nikaeka ndani naye kaimba Lady Hanifa. Nifanye nini? Niko na wewe. Ah, Julieta mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati, nakupenda mpenzi. Watu walikuwa wanaimba madanso zamani kabla yangu. Kuna watu walikuwa wanafanya dance zamani, lakini walikuwa hawafanyi bongo flavor.
Mhm.
Bongo flavor ya kuimba tulikuwa mimi ndo nimeanzisha. Mimi ndo nimekuja na hii kazi ya kunani. Kulikuwa kuna watu wamenizidi walikuwa wanafanya rap.
Yeah.
Sawa, wao walikuwa wanafanya rap zaidi hata mimi, kina J Mo, kina Mchizi Mox. Wao walikuwepo na walikuwa wanafanya rap. Wakina Inspector Harun walikuwepo, walikuwa wanafanya rap.
Mhm.
Mimi nilikuwa nafanya rap, lakini nilikuwa nafanya rap yangu, nilikuwa siwezi kuifananisha rap yangu na J Mo. Siwezi kurap zaidi ya J Mo. Siwezi.
Mhm.
Lakini nia yangu ilikuwa na mimi nifanye rap kama J Mo au kama wengine kina Mr.
Yeah.
Two au kama wengine, lakini nia yangu ilikuwa ni kuingia na kubadilisha game ya bongo kuwa bongo flavor, muziki wa kuimba Tanzania.
Of course.
Mhm.
Ndio aim yangu ilikuwa hiyo.
Kwa lile swali la nani alianzisha Bongo Flava tumepata majibu.
Tumepata hiyo hapo.
Nani alianzisha Bongo Flava?
Japo kuna unajua asilimia 95 wanaamini, lakini asilimia 5 inajaribu kupingana na ukweli.
Ukweli.
Na ukweli ni ndio huo sasa, kwa sababu mimi ndio
Sababu yao kubwa ni ipi hiyo 5%?
sijui, nafikiri labda nitapata magorofa, labda nitapata hela nyingi.
Au wana watu wao ambao wanaona wale ndo wanastahili kusema walianzisha Bongo Flava.
Yeah, no, unajua Bongo Flava, hata hip hop ni Bongo Flava,
Yeah.
Yeah.
hata rap ni Bongo Flava.
Yeah.
Mhm.
Lakini Bongo Flava mziki wa kuimba ambao wanaimba vijana wangu, ambao watu wamenifuata nyuma, wamenisikiliza, wakina Abby Skills wameimba, wakina Ali Kiba wameimba, wakina Mr Blue, sawa, wote hao ni watoto ambao wa Kariakoo, watoto ambao sisi, mimi nilikuwa ni vijana wadogo, yani wadogo zangu, lakini naweza kusema vijana wenzangu bado.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
Nilikuwa nime inspire, sawa, wamekuwa inspired kwa ajili yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa wameniangalia na wamefanya mziki na wamefanya mziki wengine kunishinda hata mimi. Hiyo hiyo Bongo Flava wameifanya kuitengeneza, wameifanya kina Diamond,
Shule.
Mhm.
wameitengeneza imekuwa kubwa zaidi, kina Marioo, wote ni mziki ambao mimi nimefanya. Kwa hiyo watu wengine ataikuja labda kupingana na mshangao, kwa sababu asilimia 99 ya wanaofanya vizuri wote wametoka katika mikono yangu.
Mm.
Sasa mtu anakataa vipi? Sawa, pengine mtu atasema yeye umemtoa nani?
Mhm.
Je, uliminspire nani katika legacy yako nini?
Safi.
Mimi ni legend.